If you look at the manifestos of all parties for the last 30 years, housing was a permanent fixture. Housing, my friend, former prime minister, alianza the first slum upgrading during the Grand Coalition government hapa. Ndio? Because housing was part of the plan then. Jubilee Manifesto, for those of you who are in Jubilee, among the big four, one of them was housing. In this last election, hii election imepita, manifesto ya Kenya Kwanza ilikuwa na housing. Manifesto ya Azimio ilikuwa na housing. Complete with 1.5% levy. Ilikuwa kwa, go and read the manifesto ya Azimio. Sasa sisi wote tunakubaliana this is something what we must do. And we must do housing for four reasons. Number one, we have 7 million people living in slums. Urbanization is a reality we must live with. The future is urban, whether you like it or not. By 2050, half our population, half the world's population, including that of Kenya, will be living in cities. So either they come to live in cities, in slums, or we begin to make sure that there is decent housing. Nyinyi mnanielewa? So, na hii housing tulikuwa naye tangu zamani. So when it came to Jubilee, mimi na Uhuru Kenyatta, my boss, tukasema we must implement this thing. Tukapitisha sheria, tukapanga ile mambo yote. Kwanza my friend Uhuru akaniambia, "I have a very good person, a very good professional, ako South Africa, anaitwa Charles Hinga. Twende tumtafute." Tukaenda tukamtafuta huyu Hinga, tukamlete, tukamfanya PS housing, tukasukuma gurudumu, tukaenda bunge, kila kitu iko tayari. Levy ikaanza, kelele ikaanza. Sasa kelele, kelele. Sasa one morning Uhuru akanipigia simu, "William, kuja." "Yes, bwana president." Akaniambia, "Wewe, si wewe uko na nyumba?" Ni kama, "Bwana president, mimi niko na nyumba. Sasa hii kelele yote hii tunapigiwa hii ni ya nini? Kama watu hawataki hii mambo ya housing wakwende, wacha hii kitu ipotee." Housing ikazamia hapo. Nyinyi mnanielewa? Shida, last election, manifesto ya Jubilee, ya Kenya Kwanza, housing. Manifesto ya Azimio, housing. Si ndio? Si mimi nikakuja nikasema, wacha ni hii kitu imetusumbua muda mrefu. Let me be the one to bell the cat. Si ndio? Housing ndio hiyo, tumepitisha, wabunge wamenisaidia, wamepitisha, kila kitu iko tayari, levy ndio hiyo, kelele. Zakayo, kotini, sijui wapi, maandamano. Lakini mimi nikasema, wacha watu wanifanyie maandamano. What is the problem? We must do this thing. Ama namna gani, my friends? Si ndio? Because transformation is not easy. Transformation is not a walk in the park. Transformation is not necessarily popular. Ama tunakubaliana namna gani? So, nimekaa ngumu. Ndio hiyo housing ime take place. Kotini tumepelekwa, tunajaribu kukatakata kona huko na makotini, makesi mingi. Leo, friends, we are building 170,000 houses in Kenya. 400 markets are being built. 172,000 units of hostels in our universities, TVETs, and Kenya Medical Training Centers are underway in Kenya. 320,000 young people are working. By end of this year, we will have 600,000 people working. By end of next year, we will have a million people working. Architects, quantity surveyors, engineers, plumbers, technicians, artisans, electricians, masons, what name them. The whole industry around cement production is up almost double. Steel production is up almost double. Transportation and everybody in between. Our economy today is recording strides because of affordable housing. Nyinyi mnanielewa? Today, they are feasible. I challenge you, those of you who live in Nairobi, go to Mukuru, go and see. Go to Kakamega. There is no town in Kenya today that how affordable housing is not the largest estate. From Mandera, Kitui, Machakos, Nairobi, Kiambu, Embu, Nyeri, all the way. I was in Kisumu. I was in Homa Bay. Go to Migori. Go to, my friends. And what you are seeing today is just work of 1.5 years. Explain to me, in 10 years, in 20 years, I promise you, you will not recognize Kenya. Yes. Nyinyi mnanielewa? That is what is called transformation. Sasa nyinyi, kama ningepigiwa kelele, eh? Nifanyiwe maandamano, niwachane na hii program ya housing. How are we going to transform this nation? Explain to me. How are we going to change this nation? Tuendelee tu na ile mambo ya zamani? Niendelee tu kupigiwa makofi so that ni watu wafurahi? What is that? Mnanielewa? And I am talking to you this way because you are intellectuals, you understand what I am saying. You can see what I'm saying. Today, we are going to sign here an MOU so that teachers can get 20% of all the housing we are constructing in Kenya. Yes. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Walimu.